Karibu ndugu mtazamaji wa AC Company TV, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe popote pale ulipo. Acha nikujulishe tu kwamba kwa siku ya leo uko nami mtangazaji La Blonde Divine Mariana. Kwenye mji wa Uvira kuna tamasha ambalo limeundwa kwa ajili ya wasanii, nikimaanisha waimbaji wa mziki, wana filamu, wachoraji na wengine kadhalika. Sasa leo hii ina lengo ya kuandaa tamasha hii ni kutaka wewe unanifuata siku ya leo ulio ndani ya mji wa Uvira na upo nje upate kujua sanaa ya nyumbani Uvira inaendeleaje. Kwa hiyo siku ya leo utapata kuona kila msanii, mwimbaji, na utapata kuona baadhi ya filamu na utapata kutoa comment yako na kutoa labda support yako kwa ajili ya kazi za watoto wa nyumbani. Karibu, usitoke kando ya TV yako ili kushuhudia mwanzo hadi mwisho.
Welango kinyumba bululi. Welango kinyumba bululi. Ewe zingwi weliko litunga e. Ewe zingwi weliko litunga e. Welango kinyumba bululi. Welango kinyumba bululi. Webangu batwainga mawe. Yuga shomba kitanga komba inao kitanga kete kulwanila bita mkoto mketi.
Nani analete butamu? Nani analete butamu? DJ Royal.
This is an IY production.
Pepeleza, muko na pepeleza. Wewe suka, muko na pepeleza.
This is an IY production.
Pepeleza, muko na pepeleza. Wewe suka, muko na pepeleza. Pepeleza mtachoka, hii mwaka kuna kulokuta, lazima yote tatikisa, na wewe brazo unakalia usuto, kazi za kufanya za kushinda, kanisani, barabarani, njiani, uko tu.
IY production.
Pepeleza.
Give me hanky. Now I'm t-shirts. Give me t-shirts.
Here we go!
Coffee, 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 coffee.
Toshe uchafu ulitia ndani. Nilikwambia hata mvula ilinyesha shikamani mchanga uketi hapa. Imbwa we nyangaragata we.
Bavazie musikia ila toro.
Tena
Huyu wana wakati niko najenga nilimkopeshaka beni ine ya mchanga.
mimi nakwambia
Juu kwangu nikasenga. Nikamkopesha mchanga nikajenga hapo. Apre kujenga wana kaanza nilipisha, nikaambia wana siyapata mchanga. Apre Mungu kusaidia katuma mvua kaleta mafuriko nikapata kamchanga. Kitu kwa bavoisin nikamrudishia mchanga mlipango yake tuache kudayani. Pako maneno pale. Sasa
unakatala mchanga na yala mpaka mdirisha ya au nivo ya OTT. Wewe unakatala makamata tena mchanga toshe kwake atie kwangu unakatala. Wewe ndio daveni na kuwinda na wewe. Wewe hapa wewe nyangaragata wewe.
pole pole papa, pole pole. Mie nishaka wahi kupiga ng'ombe kofi kazimia. Pole pole na mimi.
Kama hivyo Kwambia tuko kwenye mji wa Uvira ambapo kuna tamasha la wasanii mbalimbali ambao limeandaliwa kwa siku ya leo, na huyu ambaye unamuona hapa ni mmoja kati ya watu ambao waliandaa event ya leo.
Mimi nyumbi
Atapata kutuambia ni kwa nini alipataje mawazo haya na lengo lake ilikuwa ni nini. Acha kwanza ajitambulishe kwa majina na tupate kujua ni kitu gani alichokifanya kwa siku ya leo na nini ilikuwa nia na mazumuni yake. Habari yako?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Isa Selemani Nyandinda.
Selemani Nyandinda, leo naona leo vijana ni wengi wamejumuika hapa na inasemekana kwamba ni tamasha za wasanii mbalimbali, kila mmoja atabahatika kuonesha, sio kwamba kubahatika, kila mmoja atapata kuonesha kipaji chake. Ilikuwaje mpaka muandae kwa event hii?
Bo, unajua sie hii kitu inaitwa ni vision, inaitwa ni Salon Weekend Cinema. Lengo letu sie ni nini? Tunakaribisha wasanii. Bana preste, wanafanya kila kitu. Wabati yake anaweza kapata management, banaita nini? Yaani anapata mdhamini. Sawa? Mwata preste mzuri, anapata mdhamini. Malengo yetu sisi ni kukusanyisha basanii fasi moja. Tuko na ideologie moja. Wabati yake anaweza kapita. Ni kwanza leo unaona Brianna anatoka nje, sijui Gave na wengine. Akifika nje haiko juu yake mwenyewe. Me ni juu batamuuliza uno wapi? Sasa ni wa Uvira. Ni sifa kwetu sisi. Na ndio maana hata kwa afishe tulitia pale vile, hatukutia sura zetu sisi. Tulitia wasanii. Watu wanatulaumu sana kwa nini hatukutia sura zetu, ila sio vile. Sisi tuko pale juu ya kusukuma watu. Kusukuma wasanii wapande mbele.
Na ukichunguza kazi za nyumbani kuanzia filamu, mziki, uchoraji, kuna ubovu kwenye hizo kazi, na ubovu wake unasababishwa na nini? Je, ubovu wa kazi hizo ndio ilikuwa sababu ya wewe mpaka kufanya wewe na wenzako, kwa sababu sio peke yako kama sijakosea, wewe na wenzako kufanya tamasha kama ya leo, au ilikuwaje mpaka mpate mawazo hayo?
Bo, unajua sie objectif yetu ilikuwa ni kuita wasanii wote tuwe fasi moja. Kwanza tulitaka kufanya mbele yetu, tutafanya njo iko ilikuwa seminaire ya renforcement des capacités ya ba artiste. Yaani mwenye iko na ujuzi muziki anapita pale mbele anafundisha wenzake. Mwenye iko na ujuzi msinema anafundisha vile vile wengine, ba peintre art yote. Sasa ikakuta avant hivi tu confinement ikakuwa litu ikatufunga. Tukashakata na sale kila kitu. Baada ya pale mwi confinement ndio tukawaza tufanye kwanza kitu kenye kitakusanyisha wasanii wote fasi moja. Ndio ilikuwa objectif yetu.
Na wasanii baada ya kukusanyika hapa na hii event ikitokea, kipi ambacho mnakilenga kwa msanii ambaye anaweza akafanya vizuri, wa filamu, wa mziki, mchoraji? Ni kipi ambacho mnakilenga kwa huyo ambaye atakuwa atabahatika kufanya vizuri au kukagua kama kazi yake ni nzuri?
Sie lengo letu msanii atoke. Msanii atoke. Sisi tunaweza tukabakia, nikimsukuma msanii mbele anatoka. Kesho akipita kwa atapita. Atakuwa hata ni sawa. Atasema ule mtu alimpitisha ndio juu ya grâce ule mtu nilipita. Hapa kwa underground. Njoo mara kwanza apita stage. Hivi unajua akipita leo stage leo, kesho atanisahau kweli? Hawezi kanisahaulika. Ndio objectif yetu sie. Hapa iko sio tuonekane, ila wasanii waonekane.
Na kuna pesa ambazo zimepotea au kuna changamoto ambazo mlikutana nazo kwa ajili ya kuandaa tamasha ya leo mpaka mfikie siku hii?
Unajua sie mara mingi tunakimbia problem. Tunajifanya tuwe karibu na watu sana. Tuko marafiki wa watu wengine wote. Haiko sie peke tu, hapana. Yaani ukiwa msanii tunajikaza tunakusogelea kusudi tukote pembeni tukupatie ideologie. Tuona bia mingi ya kufanya sana. Biko bingi nyuma sana.
Kuna kitu ambavyo kuna tamasha nyingi zinapenda kufanyika hapa kama vile festival, award, ma competition za wasanii. Ninyi ni tofauti na ma award au ninyi mko kivyenu?
Bo si ni tofauti na award parce que kufanya award, kufanya nani festival inaomba pesa. Si hatuna nani mdhamini, ndio mnasema hatuna mdhamini. Sasa tunajipiga piga kidogo kidogo, tuangalia tusukuma watu pembeni.
Nilisikia kwenye maneno yako umesema kwamba sababu ya event ya leo, yani tamasha ya leo, ni kutaka kuangalia vipaji vya wasanii. Maybe anaweza kapata support, anaweza kapata management kupitia siku ya leo kwa mle ambaye atatizama TV, AC Company TV, na kuangalia labda huyu anaweza ila uwezo wake ni mdogo, huyu tunaweza tukamsupport kwa njia hii.
Sauti pale, panda sauti.
Mtazamaji wa AC Company TV, kama nilivyokuambia, kufuatana na tamasha iliyopitika leo, najua mpaka hapo bado unazidi kuendelea kuona matukio. Kama nilivyokuambia hapa tayari niko na vijana ambao wenyewe wanafanya dansa, yani ni wachezaji wa mziki, sio kwamba wanaimba, sio kwamba wanacheza filamu, sio wachoraji, lakini watapata kutuambia kwa nini wao waliamua kuwa madansa. Habari yako?
Mimi jina langu Fiston Falidi Uvira et Ele Sapologiano. Bo.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dieu Merci Shasiri.
Nilitaka kujua kwa nini uliamua kuwa dansa, haukutaka kuwa mwimbaji?
Bo, hiyo dance kama mimi nacheza dance kufuatana kusema ke ndio kipaji yangu kabisa. Mimi depu nizaliwe mtumbo wa mangu, mimi ndio dance ndio yangu. Sijui ya kuimba sijui kabisa.
Na ulimwengu mzima kuna wasanii wengi, kuna wasanii wa Kimarekani, wa Tanzania, wa Nigeria, yani sijui kwani uliamua tu kuwa dansa wa Kikongo?
Na mimi niamua kama vile na mimi naangalia kwenye TV naona Fally Fally mwenyewe nikafuata ile ritme yake kabisa. Ndio maana mimi nacheza dance ya Fally kabisa.
Ukimaanisha kwamba wewe katika wasanii ulimwenguni mzima ni msanii ambaye unampenda ni Fally Ipupa.
Ndio Fally Ipupa kabisa. Ndio msanii mwenyewe mimi napenda sana.
Nadhani ulishuhudia alivyokuwa stage na rafiki yake kijana ambao waliridhisha kidogo, walicheza vizuri. Nilikwambia leo sitoki kando ya TV yako ili kushuhudia vipaji vya watoto wa nyumbani. Endelea kuwa nami mtangazaji wako ili kushuhudia mwanzo hadi mwisho. Shukrani. Maji wangu, najua mpaka sasa hivi bado hujachoka. Kama unavyoniona hapa niko na kijana ambaye kidogo yuko smart. Atajiambia ni kipi anachokifanya kwenye sanaa ya nyumbani. Habari yako?
Nashukuru niko safi kabisa.
Na kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa David Noah, Frere David Noah. Mimi nafanya nyimbo za gospel.
David Noah yeye anaimba gospel, kwa hiyo ni tofauti na wasanii wanamuziki wa filamu, wachoraji. David, kwa nini umeamua kufanya gospel?
Kwa kweli tunajua kwamba Muumba ndiye alituumba na sasa inabidi alisema kwamba twende tutafute watu tuwalete kwake. Sasa tumeona watu wamepotoka sana, inabidi tuwatafute mahali popote. Ndio maana kwa leo niko hapa ili niwapatie ile changamoto ya kumrudisha Mungu utukufu.
Nipe utofauti uliopo kati wa muziki wa kidunia na muziki wa gospel.
Au fait, tofauti selo mie miziki kwanza, ritme tanikwa moya, ritme magitari tunaweza tumikisha mainstruments moya, ila tofauti ni maneno ambayo tunaimba. Maneno yuko tofauti. Mimi naimba kwa kumrudisha Mungu utukufu, wengine wanaimba mambo ya kimapenzi, mambo ya kidunia, lakini ndio tofauti ile maneno surtout.
David, wewe unaimba gospel, ni kipi ambacho unaweza kumshauri msanii ambaye anaimba nyimbo za kidunia? Kipi unaweza kumshauri, mfano unakutana naye?
Kwa kweli anaweza akazimba, wengine wakamata kama vile kazi, lakini mimi kama vile Mkristu naweza mwambia ageukie Mungu na kazi ziko nyingi, asikamate nyimbo za kidunia kama vile kazi. Kazi ziko nyingi, anaweza kutumia kazi za mikono na kazi zingine, ila anaweza kumshauri kwamba amwimbie Mungu amrudishie utukufu.
Unataka kuniambia kwamba kwenye muziki wako wewe haufaidi chochote?
Kwa kweli kwenye muziki wangu mimi naimba tu nyimbo za kumtukuza Mungu.
Unaingia studio, unatoa kwenye CD, unazitia mtandaoni, unagharimu pesa pia. Hauwezi ukapenda hata ziingize kidogo au hakuna hata kidogo faida ambayo unaipata kwenye muziki wako wa gospel?
Kwa kweli kutoa pia nyimbo inaomba soutien fulani. Kwa kweli pesa inaomba pesa nyingi. Naweza hitaji pia niingizie kwa sababu nitoe zingine zinisaidie pia hata kuishi kiloko, ila haiko ndio natumainia sana, kwa sababu Biblia yenyewe inatuambia tulipewa bure na tutoe bure, lakini hawezi tosha kwamba ile kazi inalomba soutien fulani pour que niende mu studio nalomba makuta fulani pour que nitoe video, ndio maana ile soutien hawezi kosa, ukitupatia nazo hatuwezi kataa.
Mtazamaji wangu alikuwa ni David, yeye anafanya mziki wa gospel na alishajieleza kwa nini ameamua kufanya mziki wa gospel tofauti na mziki wa kidunia. Usitoke kando ya TV.
Kenshi cyane nterwa ubwoba bahazaza, numva nta kwizera mfite, ijoro rikaba rirerire, numva nta byiringiro namba, ariko mu mateka yawe Mana ntiwigeze utererana nawe mu bigwi byawe wahoranye n'abawe. Oh, sinzigera ncika intege, oh, nzaguma mu bikari byawe. Oh, Mana, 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 Mana we.
Na kwa kumalizia, kipi ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wa AC Company TV kufuatana na kitu ambacho kimeandaliwa leo kwa ajili ya wasanii wa nyumbani?
Bo, naweza kuambia kwamba wajikaze, tukue pamoja na milango ya VMT iko wazi. Tuwana besoin ya batu pour que ile VMT ni kama vile lebo. AC Company iko pale vile DTG na wengine, ila wanaingia mu VMT. Kukiwa kazi yetu sisi, kazi ya mwingine. Yaani tunajikaza sisi yote, tunakusanyika, tunakusaidiana pour que tukaante tusaidie ile kazi ifike kumwisho. Mwingine hata kazi yake hivyo na hivyo.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao waliandaa tamasha ya leo na amejitolea kuongea na akasema wazi kuwa sababu ya kuandaa tamasha hii ni kutaka wasanii vipaji vyao visonge mbele na maybe kule mbele wanaweza kupata support either management.